Kuna tabu ama kuna raha?
Kuna raha sana, kuna raha sana. Mpira ni vita, mpira dakika 90 za mpira ni vita. Na ukiwa mtu wa mpira ujue uko kwenye vita. Yaani uwe mchezaji uwe shabiki ni vita mpira. Na umeona leo game ya leo, watu wote wamerogwa, lakini mtu mmoja ndio walimsahau Ajibu. Kwa ameingia Ajibu akaona mpira ni mgumu. Goza aziingii goli hapo tufanyeje? Naingia mwenyewe sasa. Tata anaingia mwenyewe, Tata anaingia mwenyewe. Umeona mambo kama yale pale. Kwa mpira huu ni vita ndugu yangu. Na Simba imekania kwa sababu Simba ni timu kubwa sana. Wewe unajua kama ilivyo Simba timu kubwa.
Urejeo wa Ajibu pengine ndio unaorejesha tena kwenye makali yenu.
Ajibu ni mzuri, sio mbaya, lakini Simba ina watu wengi sana. Hata ukiwa wewe ni kocha pale, utapagawa, aanze nani, aingie nani. Sasa ndugu zetu wengine wa timu zao ni ndogo, akiwa mtu ni huyo huyo kila siku. Lakini Simba tumekuwa ni watu ambao kila game ina majeruhi. Kila game ina majeruhi. Kwa leo hii sisi Simba tumefurahi na kiukweli tumemchomoa mtu, yaani sehemu ambayo alibana tumemchomoa mtu.
Ukitazama moto wa Yanga msimu huu unawapa hofu yoyote pengine kwenye kutetea ubingwa?
Hakuna hofu yoyote. Hakuna hofu yoyote. Sababu mwaka jana ligi ya Simba ilivyoanza hadi muda ushapoteza Simba mechi mbili. Lakini mpaka dakika Simba haijafungwa. Yaani goli la Simba halijafungwa. Ila Yanga kishafungwa.
Una clean sheet.
Naam.
Yeah.
Sawa, Kei vipi?
Safi. Yeah.
Mbona kama ulipoa umekuja kufurahia mwishoni?
Of course mechi ilikuwa ngumu, tunashukuru Mungu. Hongera kwa wachezaji, hongera kwa benchi la ufundi. Uwanja taratibu unaanza kulainika sasa. Huu hauhitaji maji. Sisi wenyewe wana Msimbazi tutaulainisha.
Naam.
Hatukimbii uwanja.
Naam.
Huu uwanja hatukimbii.
Naam.
Tutacheza kadri ambavyo sisi tunaweza na tutaonyesha kwamba mubane mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, mnyama atapita katikati yenu na mtakaa mtaamini.
Tafungwa tu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuwapongeze pia wachezaji wetu. Hongereni wana Msimbazi ambao mara zote mmekuwa mkija uwanjani kwa kuisupport timu yetu, kwa sababu sisi siku zote ni nguvu moja, lakini sisi ni one team one dream. Tunashukuru Mungu kwa hichi ambacho tumekipata, pointi 3. Simba atapoteza mechi, apoteze ubingwa.
Sawa, Simba atapoteza mechi, apoteze ubingwa. Ugumu mnaoupata msimu huu unatokea kwenu ndani ama nje?
Unajua sisi hatuna ugumu, tunabadilisha tu ladha, umeona? Lakini tunabadilisha leo. Unajua hata ukila ugali mgumu, sio kama uwezo kupika ugali mlaini, umenielewa? Kwa hiyo wao wasifikiri, unajua wao ni kama abiria akaenda stand afu nauli tunayo sisi. Sisi hatuna baya, yani kama tuwafungi vile, kama tuwafungi. Yani mdogo mdogo. Yani unajua Simba mwenye njaa amuwindi swala kwa kutumia nguvu nyingi. Ana mdogo mdogo ndio mwenye imaya yake. Tunarudia tena, Simba atapoteza mechi, apoteze ubingwa. Yeah.
Sio ubingwa wao ule. Msemo wao mwaka jana kwamba wape salamu, msemo wao mwaka jana.
Hey.
Sasa msemo wao mwaka huu ni upi? Tutawafunga.
Return of champion.
Kwa sababu tumewafunga utawala huu wa Instagram na sababu hizi.
4.
Simba ibahatishi kukufunga. Kwa sababu tutampiga miguu mitano.
Uelewi?
Wewe uelewi, ujiongezi.
Wewe uelewi?
Wewe ujiongezi.